Bonanza la Pondeza Chumbuni Festival limeendelea tena leo kwa mechi ya mpira wa miguu kati ya Karakana Shukurana dhidi ya Chumbuni Kiungani. Katika mchezo huo wa vuta ni kuvute ulioshuhudiwa kikirikakara za aina mbalimbali ulimalizika kwa dakika 90 kutoshana nguvu ya kufungana bao 1-1. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema lengo la kuwepo kwa mashindano hayo ni kuimarisha umoja na mshikamano baina mwa wananchi.
Malengo ya mashindano haya ni katika ile ile kudumisha umoja ndani ya jimbo letu, na kwa sababu ya tumeanza asubuhi, tumetayarisha this is the Pondeza Festival. Kwa hiyo hii Pondeza Festival inajumuisha kama nilivyosema mambo mengi ikiwemo na huu mpira wa miguu. Kwa hivyo hili ni bonanza letu ambalo tumeliandaa ndani ya jimbo letu kwa ajili ya michezo, lakini lengo ni lile lile, kuweka umoja kwa umoja wetu uendelee kuwepo, lakini na kuimarisha afya zetu. Hili ni wachezaji wa ndani, hata kama wa nje no problem, kwa sababu hatujaweka kategoria kwa mtu wa nje hawezi, lakini lengo na madhumuni kwa ajili ya vijana wa jimbo letu. Na vijana wa jimbo letu hili ambao sisi tuna shehia 8, lakini kila shehia 2 zimeweza kutoa timu moja. Kwa hivyo leo tunacheza huku kwa sababu ni shehia ya juu, lakini kesho shehia za bondeni nazo tutafanya mchezo katika shehia ile kule ya uwanja. Timu zitatoka shehia ya Mwembe Makumbi, kwa hivyo zitacheza Mwembe Makumbi. Lengo na madhumuni ni yale yale, kuhakikisha tunaleta umoja kwa jimbo zima. Ndio maana leo tunafanya hapa, kesho tunafanya hapa. Jimbo hili la Chumbuni nakemea zaidi hayo mambo, na serikali yangu inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi inakemea 100% hilo jambo. Kwa hivyo kila tunapopata nafasi ya kuzungumza nao mambo ya nje ya mpira, basi tunazungumza kuhusu udhalilishaji, na tunajaribu kukemea na kiasi fulani kesi hizo ndani ya jimbo letu kidogo tunasema afadhali.
Mwenyekiti wa Pondeza Chumbuni Festival Makame Sufiani anaeleza muundo wa mashindano hayo utakavyokuwa.
Kwa timu zitakazoshiriki, zitashiriki timu 4. Timu 2 zitatoka wadi ya Mwembe Makumbi na timu 2 zitatoka wadi ya Chumbuni. Na mashindano yatachezwa kwa home and away. Manake leo tumeanza tawi kwenye uwanja wa Bamita, wenyeji ni timu ya Chumbuni. Kesho tukienda Bondeni ambapo tunakwenda tarehe ya kesho, nako kutakuwa kuna mechi kati ya Maruhubi na Masumbani au Mwembe Makumbi na Masumbani. Kwa hiyo watacheza wao, wameamua kiwanja kimoja cha Mwembe Makumbi Bondeni, kila timu imeamua wao ndo watacheza uwanja ule. Kwa hiyo game zote mbili za timu za mechi yao zitachezwa pale. Lakini kwa upande wa wadi ya Chumbuni, game moja itachezwa katika uwanja huu ambayo ndio hii inayochezwa leo, lakini na ya pili itachezwa katika uwanja wa VIP uliokuwepo Karakana kwa marejeano. Badala ya kumaliza mshindi wa huku na mshindi wa kule, watacheza fainali siku ya tarehe 26, yani Jumamosi itakayofuata. Lakini tukimaliza hizi game za marejeano kabla ya fainali, tutakuwa siku ya Ijumaa tuna mechi nyingine ambayo watacheza timu za wanawake mbili ambazo zitacheza siku ya Ijumaa jioni time kama hizi, nazo tukipata mshindi atasubiri siku ya fainali, tukimaliza naye atakabidhiwa zawadi zake.
Kesho mpira wa miguu utaendelea tena kwa Mwembe Makumbi kuvaana na Masumbani. Kutoka Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.